Moja kwa moja nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Rais Felix Tshisekedi ametoa wito wa kuhamasishwa kwa Wakongomani dhidi ya vita vinavyoendelea katika mkoa wa Kivu ya Kaskazini, mashariki mwa nchi hiyo. Wito wa Rais Tshisekedi kwenye hotuba yake ya jana jioni kwa taifa unakuja ukiwa ni zaidi ya miezi 4 tangu waasi wa M23 kudhibiti mji muhimu wa Bunagana ulioko kwenye mpaka wa Kongo na Uganda. Kwa maelezo kamili, Jean Noel Bamweze anaripoti akiwa Kinshasa.
Ni jana Alhamisi jioni ndio Rais Felix Tshisekedi alihutubia taifa kupitia redio na televisheni ya taifa ya Kongo RTNC, wakati mapigano yakiendelea katika jimbo la Kivu Kaskazini baina ya jeshi la taifa FARDC na M23, waasi ambao Kinshasa inawataja kuwa magaidi wanaoungwa mkono na Rwanda. Mbali ya kudhibiti mji muhimu wa Bunagana, Rais Tshisekedi amesema waasi hao wanaosaidiwa na Rwanda wameshateka pia baadhi ya maeneo yakiwemo Kiwanja, Rugari na Rumangabo, lakini serikali yake imedhamiria kurejesha kila kitu haraka iwezekanavyo.
Restons tous unis et solidaires derrière nos forces de défense
Sote tuendelee kuwa wamoja tukiunga mkono vikosi vyetu vya ulinzi na usalama, kwani hali hii mbali na kutuathiri ni jaribu kwetu ambalo tutalishinda ili kuimarisha zaidi umoja wetu. Tuweke kando migawanyiko ya kisiasa, ya kiitikadi, kidini na kikabila. Ulinzi wa nchi ndio lengo pekee ambalo linapaswa kutuunganisha wakati huu.
qui doit nous unir en ce moment.
Wito huo wa umoja wa kitaifa unaungwa mkono pia na wapinzani wanaosema wanatambua kuwa maslahi ya taifa lazima yapewe kipaumbele. Hata hivyo, wanasisitiza kuwa vita hivi havipaswi kutumiwa kama kisingizio cha kukwepa kuandaliwa uchaguzi unaotarajiwa kufanyika hapa Disemba 2023. Devos Kitoko ni katibu mkuu wa ACD, chama cha siasa cha Martin Fayulu.
L'organisation des élections est une question
Mpangilio wa uchaguzi ni swala la kanuni, ni swala la sheria, ni wajibu wa kikatiba. Hakuna sababu ya kutoandaa uchaguzi. Hatupaswi kusingizia vita vya mashariki ili kuepuka wajibu wa kikatiba.
obligation constitutionnelle.
Upande mwingine, viongozi wa muungano wa vyama vinavyomuunga mkono Rais Felix Tshisekedi wamesisitiza kwamba kipaumbele sasa ni kwanza kuiokoa nchi, kwa sababu chaguzi sherti kufanyika katika mazingira ya amani. Jean Noel Bamweze, DW, Kinshasa.